Ndugu mpenzi msikilizaji, mimi ni Wisley Sadick, nitumie fursa hii tena kukukaribisha kwa namna adhimu ya kipekee kabisa katika wasaa huu tena kusikiliza neno la Bwana. Niwashukuru wale ambao jana wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, lakini pia ninawashukuru sana wale wote ambao wanaendelea kufuatilia mahubiri haya sehemu mbalimbali. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Neema ya Mungu isiyokoma iyafunike maisha yako. Nimenyenyekezwa mno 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 kwa ajili yenu ambao mnasikiliza mahubiri haya. Mahubiri haya ambayo yanaruka kwa njia ya Hope Channel, Morning Star Radio pamoja na Rock FM. Ni neema ya Mungu ambayo inayafanya haya. Niwashukuru wale ambao wamewezesha mahubiri haya Adventist Hope. Mungu awabariki. Na hii ni season 2. Hata mwaka jana tulikuwa tunanena hapa habari za Yesu. Adventist Hope, neema ya Bwana na pendo la Yesu Kristo lisilo kifani liwafunike na neema yake. Jana nilikuwa hapa na wasilisho makini, very powerful, juu ya sauti ya Mungu leo inavyosema kuhusu kunena kwa lugha. Lakini leo tena nimeguswa kwa namna ya pekee kuwaletea ujumbe wa matumaini wenye neno linalosema sauti ya Mungu inavyosema kuhusu kifo, hali ya wafu. Hivi ndivyo asemavyo Bwana kuhusu kifo. Twende sambamba, fungua Biblia yako tuyachambue maandiko ili tuondoe ukakasi uliopo dhidi ya tatizo hili ambalo linausumbua sana ulimwengu katika kizazi hiki cha leo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, wapendwa. Ni Mungu pekee ambaye hapatikani na kifo. Ni Mungu pekee ambaye atawakomboa watu kwa uzima wa milele. Ni Mungu pekee ambaye kifo hakimuingii. Lakini mwanadamu alipoiacha sheria ya Mungu, wapendwa, alipokiuka maagizo ya Mungu, mauti yakaja. Na mada hii imekuwa tata, watu hawaielewi. Misiba inapotokea watu wanalia, lakini hata baada ya hapo watu wanatokewa na ndugu zao wanasema, lakini hivi ndivyo asemavyo Bwana, hivi ndivyo asemavyo Bwana kuhusiana na mada hii tata kabisa. Kwa hiyo twende pamoja tusikilize neno la uzima jioni hii ya leo. Wakati Kristo atakapoonekana, mauti itakoma tena. Wakati Kristo ambaye ni uzima wetu atakapoonekana, wenye haki waliolala watafufuliwa na wenye haki walio hai watabadilishwa na kupewa miili ya utukufu, na hivyo kunyakuliwa pamoja na Bwana hewani. Na huu ufufuo wa pili ambao ni ufufuo wa waovu utawatokea miaka 1000 baadaye. Ukisoma kitabu cha Warumi 6:23, Timotheo wa kwanza 6:15, ukisoma kitabu cha Mhubiri 9:5, Zaburi 146:3, Yohana 11:14 ni baadhi ya mafungu ambayo nitayatumia katika hotuba hii ya mchana huu wa leo. Hali ya kufa ipoje? Kutokufa ni hali ya ubora wa kutofikiwa na kifo. Wafasiri wa maandiko walitumia neno kutokufa wakilifasiri kutoka neno la Kigiriki athanasia, kutofikiwa na kifo, deathlessness, afrasia, kutoharibika. Je, mambo haya yanawahusu vipi wanadamu? Lakini kutokufa, maandiko matakatifu yanafafanua kwamba Mungu ni wa milele na ana hali ya kutokufa. Mungu pekee. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:17, kwa kweli yeye peke yake ana hali ya kutokufa, kwa maana hakuumbwa, anaishi mwenyewe pasipo kuwezeshwa, na hana mwanzo wala hana mwisho. Hakuna mahali popote katika maandiko ambapo Kutokufa inatajwa kuwa ni hali ambayo mwanadamu anayo au nafsi yake au roho yake inayo. Maneno nafsi na roho hupatikana kwenye Biblia nzima mara zaidi ya 1600, lakini kote hakuna ambapo maneno husika yameambatana na hali ya kutokufa au hali ya kutoharibika. Kwa hiyo mwanadamu aliyeanguka, wapendwa, anakufa, tofauti na Mungu Mwenyezi ambaye yeye hana hali ya kufa. Maandiko matakatifu hulinganisha hali hiyo na mvuke. Mwanadamu analinganishwa na mvuke unaoonekana kitambo tu, tena kutoweka. Soma kitabu cha Yakobo 4:14. Ni kiwiliwili, ni upepo upitao wala haurudi, ni mwanadamu huyo. Zaburi 78 hiyo 39. Mwanadamu wapendwa, huchanua kama vile ua, kama maua, kisha hukatwa. Mwanadamu hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Mwanadamu ambaye anachanua kama maua, kisha ananyauka, huyo mwanadamu. Kifo ni adhabu ya dhambi. Kifo ni mshahara wa dhambi. Kifo ni mshahara wa dhambi. Mungu Mwenyezi alimpa mwanadamu baraka ya kutokufa yenye masharti, na ndiyo maana katika uumbaji Mungu alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, mtu akawa nafsi hai. Kitabu cha Mwanzo 2:7. Habari ya uumbaji hudhihirisha kuwa mwanadamu alipata uhai wake kutoka kwa Mungu. Soma Matendo 17:25, soma Wakolosai 1:16 na 17. Ukweli unaoonekana katika maelezo haya ni kwamba kutofanya, yaani uzima wa milele, sio hali alionayo mwanadamu, bali ni karama ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, aliwapa uhuru wa kuchagua. Wangeweza kuchagua kutii au kutokutii, lakini kuendelea kuwa hai kulitegemea utii ulioendelea waliopaswa wawe nao. Kwa hiyo Mungu aliwaambia waishi katika bustani ya Edeni na wasile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini watakapokula matunda yale watakufa. Kwa hiyo waliwekewa uzima ndani yao wa kuishi milele, lakini uzima uliokuwa na masharti. Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile wala usiguse, maana siku utakayokula matunda ya mti huo for sure utakufa hakika. Soma kitabu cha Mwanzo 2:17. Therefore, mwanadamu asingekula matunda, ina maana angeishi milele. Haleluya! Ngoja niwaambie, ni kuishi kulingana na neno la Mungu kutakako kufanya uishi milele Yesu akija. Bwana asifiwe. Lakini kuishi kwa kutozingatia kanuni za Mungu kutakufanya ufariki milele na habari yako isionekane tena. Mauti, kifo na mshahara wa dhambi. Na ndiyo maana Mungu, shetani huyu akipinga onyo la Mungu la kwamba mwanadamu akila tunda atakufa, shetani alidai ya kwamba hamtakufa, kitabu cha Mwanzo 1:4. Lakini baada ya kutotii, Adamu na Hawa waligundua ya kuwa mshahara wa dhambi ni mauti kwa uhalisi. Soma kitabu cha Warumi 6:23. Kwa hiyo hukumu yao ilibeba maneno haya: kwa jasho utakula. Bwana akawaambia, kwa jasho utakula, utakula chakula kwa jasho, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe na mavumbini utarudi. Mwanzo 3:9. Hoja ya kwanza, mwanadamu alitwaliwa kwenye mavumbi. Mungu anapotoa nafsi, mwanadamu anakufa, anarudi mavumbini. Na kazia wapendwa, anarudi mavumbini. Mwanadamu anapolala anarudi mavumbini, wala hakuna sehemu nyingine anayokwenda, anarudi mavumbini. Na baada ya hukumu, Mungu aliwauliza wanandoa wenye dhambi wasiufikie mti wa uzima. Aliwazuia wale watu wasije wakala matunda wakaishi milele maisha ya taabu. Mwanzo 3:22. Na ndiyo maana sikiliza teolojia ya kifo.
Kifo ni upendo wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu toka dhambini. That's the point. Na ndiyo maana ikiwa mwanadamu asingekufa baada ya kula tunda, akala tunda ili aishi milele, angeishi milele maisha ya taabu. Lakini kwa kuruhusu mwanadamu afe, kuna tumaini ya kwamba miaka michache wala si mingi ijayo, Mungu atakuja na atawatwaa watakatifu wake, na neema ya Mungu itarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pamoja na kwamba mwanadamu huzaliwa katika hali ya kufa, wapendwa, pamoja na kwamba mwanadamu huzaliwa katika hali ya kufa, lakini kuna tumaini, na ni rehema za Mungu tu ndizo ambazo zilifanya Adamu na Hawa wasife mara moja baada ya dhambi ile. Mwana wa Mungu alikuwa amejitolea kutoa uhai wake ili kwamba mwanadamu awe na fursa nyingine. Yeye ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Kitabu cha Ufunuo 13:8. Kwa hiyo neema ya Mungu hata leo bado ipo, wapendwa, na ndiyo maana mahubiri haya ya sauti ya Mungu leo yananena hivi ndivyo asemavyo Bwana, hata katika kifo kuna tumaini. Pamoja na kwamba mwanadamu huzaliwa katika hali ya kufa, Biblia nzima, Biblia huhimiza watafute kutokufa. Angalia mfano wa Warumi 2:7. Yesu Kristo ndiyo chanzo cha kutokufa, na ndiyo maana anasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kristo Yesu alibatili mauti kwa kufunua uzima usio wa kuharibika. Kitabu cha Timotheo wa pili 1:10. Kama katika Adamu wote wanakufa, haleluya, kadhalika katika Kristo wote watahuishwa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:21. Kristo mwenyewe alisema sauti yake itafungua makaburi na kuwafufua watu. Kitabu cha Yohana 5:28 hadi 29. Kristo anasema sauti yake itakapolia makaburi yatafunguka na wafu watafufuliwa. Kristo asingalikuja, hali ya mwanadamu ingekosa matumaini na waliokufa wangepotea milele. Kwa hiyo imani kwa kuwa Kristo sio tu imemwepushia mwanadamu adhabu ya kifo, bali pia inampatia zawadi ya thamani kuu ya kutokufa atakaporejea. Kristo alituleta kutoka katika kutokufa, wapendwa, kutoka katika kufa kutupeleka katika kutokufa, na ndiyo maana baada ya maisha haya tutaishi tena. Paulo anathibitisha katika maandiko matakatifu ya ambayo anasema ya kwamba tutaheshimisha katu Roho ametuheshimisha hata kupata uzima wa milele. Timotheo wa pili 3:15. Wanaoikataa Injili hawatapokea kutokufa. Wanaoikataa Injili hawatapokea kutokufa. Wakati wa kupokea kutokufa unasimuliwa na Paulo, angalieni nawaambia ninyi siri hii, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba macho na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho itakapolia. Maana parapanda italia, maana parapanda italia, wapendwa, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Haleluya! Ngojeni waambie, ijapokuwa kifo kinatutesa, lakini nina habari njema ya kwamba baada ya maisha haya, baada ya dhiki nyingi za dunia, mauti itashindwa, mauti itashindwa makaburi yatakapofunguka. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:51 hadi 54. Hii huweka wazi kuwa Mungu Hatatutupilia mbali. Bwana asifiwe. Lakini badala yake atatupatia kutokufa wakati parapanda itakapolia, ndipo mwili wa kufa utakapovaa kutokufa. Ndivyo ambavyo Biblia inasema, hivi ndivyo asemavyo Bwana, ya kwamba mwili wa kufa wanangu utavaa kutokufa, nanyi mtaishi maisha ya raha. Ni kweli Yohana husema kwamba tutampokea Yesu na tutapata uzima wa milele, kitabu cha Yohana wa kwanza 5:11-13. Kwa hiyo utimilifu wa kupokea uzima wa milele utatokea siku Yesu atakaporejea mara ya pili. Hapo ndipo tutakapobadilishwa kutoka kuwa wafu, kutoka kufa na kuvaa mwili wa kuto kuharibika. Bwana asifiwe. Ikiwa mauti wapendwa, asili ya mauti, ikiwa mauti ni kukoma kwa uhai, uzima, Biblia inasema kuhusu hali ya mtu aliyekufa. Kuna umuhimu gani wa Wakristo kujua jambo hili? Mauti, kifo ni usingizi. Kifo ni usingizi, wapendwa. Mauti, kifo sio maangamizi, bali ni hali ya kutokuwa na fahamu kwa muda, wakati mtu akisubiri ufufuo. Kwa Biblia inasema ya kwamba Biblia inarudia rudia kuita hali ya kufa usingizi, ikieleza vifo vya wafalme wa Israeli katika Agano la Kale. Linasema ya kwamba kifo cha Daudi, Suleimani na wengine na Yuda wamelala na baba zao. Haleluya. Soma kitabu cha Wafalme ya Kwanza 2 fungu la 10. Kwa hiyo Biblia inaeleza hali ya kufa kama kulala, kama usingizi. Mpenzi msikilizaji ambaye unanisikiliza, ninataka nikutie moyo wakati huu ya kwamba usiogope rafiki, kwa maana hali ya kifo kanisa imefananishwa na usingizi. Wewe ambaye unasikiliza redio hii ya Morning Star Rock FM mahala mahala, usiogope kifo, kwa maana ni usingizi. Ishi kulingana na neno la Bwana. Haleluya. Ayubu alikiita kifo usingizi. Soma kitabu cha Ayubu 14:10 hadi 12, kama Daudi. Na yeye pia anasema katika kitabu cha Zaburi 13:13, Yeremia 55, 39 na 37, Danieli 12:2. Na Agano Jipya nalo linatumia msemo huu huu akieleza Yesu alipokuja akawakuta watu wanalia. Yesu alipomfufua Lazaro alimfufua kwa namna hiyo hiyo. Soma Yohana 11:11 hadi 14, alisema hajafa lakini amelala. Jamani, Bwana asifiwe. Mathayo aliandika ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, Mathayo 27 fungu la 52. Kwa hiyo hoja ya muhimu ni kwamba kifo kinafananishwa na usingizi. Kifo kinafananishwa na usingizi. Nane na habari njema, kifo hiki kitashindwa nacho kitakoma. Petro naye, Paulo na Petro pia walikiita kifo usingizi, walikiita kifo usingizi, walikiita kifo usingizi. Na ndiyo maana hata akieleza kuuawa kwa Stefano, Luka yeye aliandika kisha akiisha kusema haya akalala, yani akafa. Kitabu cha Matendo 7 fungu la 60, ukisoma hapo utakutana na habari hiyo. Kwa nini kifo kinafananishwa na usingizi? Maelekezo ya Biblia kama kifo ni usingizi yanafaa kwa asili yake, kwa kuwa kifo kinafanana na usingizi. Waliolala hawana ufahamu kama watu ambao wamekufa, wanafanana, lakini wafu hawajui neno lolote. Mtu aliyelala hajui neno lolote. Mtu aliyelala hafikiri, mtu aliyekufa hafikiri. Na ndio maana anasema kitabu cha Mhubiri 9:5, katika usingizi hakuna kufikiri, pumzi yake hutoka, siku hiyo mawazo yake yanapotea. Mhubiri 9:10 anasema usingizi huwa ukomo wa siku, wa kazi za siku, Kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima wala kuzimu huko uendako. Ndivyo ambavyo Mhubiri 9:10 anasema. Na hii ndiyo maana wapendwa, kuna watu ambao wanatokewa na watu ambao wamekufa, na wanapopata shida wanatokewa na watu ambao wamekufa, alafu wanawasaidia kwamba fanyeni hivi. Sikiliza nikwambie, neno la Bwana katika kitabu cha Mhubiri 9:10 anasema hakuna hekima huko kuzimu mtu anapokwenda. Kwa hiyo hiyo ni ibada ambayo ni ya umizimu na haitokani na Mungu. Usingizi hututenga na walio macho na matendo yao. Na ndiyo maana anasema wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Mtu anayekufa hana sehemu kabisa. Soma Mhubiri 9:10 anaeleza hayo. Usingizi wapendwa, hututenga na walio macho. Kifo nacho kinafanya hivyo hivyo, na ndiyo maana kinafananishwa na usingizi. Usingizi wa kawaida hufanya hisia kutotenda kazi, mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote pamoja nao. Soma kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 6 utakutana na habari hizo. Katika usingizi watu hawawezi kumsifu Bwana, na ndio maana anasema sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Usingizi hutangulia kabla ya kuamka, na ndio maana Biblia inasema saa yaja, haleluya, ambayo waliomo makaburini wataisikia sauti yake nao watatoka. Kitabu cha Yohana 5:28 na 29 anasema habari hizo njema sana. Mtu anarudi mavumbini. Mtu anarudi mavumbini. Swali la muhimu, wafu wako wapi? Agano la Kale linaeleza habari ya mavumbi, habari ya watu kufa. Wafu wote huenda mahali pao, Zaburi 89:48. Wema kwa waovu wote wanarudi mavumbini. Yakobo alisema utamshukia mwanawe hata kuzimu. Watu wanaenda mavumbini na roho inamrudia Mungu, ijapokuwa mwili hurudi udongoni, roho humrudia Mungu. Kitabu cha Mhubiri 12:7. Hili ni jambo linalotokea kwa wote, wema na waovu. Wengi wamedhani kwamba fungu hili la Biblia huhakikisha kwamba kipo kipengele ndani ya mwanadamu kinachoendelea kuishi baada ya kufariki. Hapana, lakini katika Biblia neno roho kwa Kiebrania ruach, Kigiriki pneuma humaanisha kitu kizima chenye akili kinachoweza kuishi peke yake pasipo mwili. Angalia somo la asili ya mwanadamu utaelewa mambo hayo. Na ndiyo maana neno la Bwana linasema katika kifo hakuna tofauti ya roho za wanyama na wanadamu, wote wanaenda mahali pamoja. Mhubiri 3:19-21. Anachomaanisha kuwa kinamrudia Mungu ni kile alichokiweka ndani ambacho kimefanya mwanadamu awe hai, pumzi yake. Ndivyo ambavyo neno la Bwana linasema hivyo. Mpenzi msikilizaji, Bwana asifiwe sana. Nahitaji nikutie moyo tunapoenda sasa kuhitimisha hubiri hili baada tu ya muda mfupi, ya kwamba baada ya maisha haya Yesu atakuja kuwafufua wanadamu. Ngojeni waambie ndugu zangu, wala usipate taabu. Yesu atakuja, waliolala wataamka tena. Na imani, kuna jambo hapa tuseme, imani ya kuongea na wafu watu wengi wamekuwa wakisema sana ya kwamba mtu amenitokea, lakini ngoja nikwambie, kuongea na wafu imeanza tangu mwanzo, tangu awali kabisa. Shetani alilisema hili, na ndiyo maana shetani aliweka uongo kwa Hawa akisema ya kwamba hakika hamtakufa. Hili ni hubiri la kwanza juu ya kutokufa kwa roho au nafsi ambalo shetani alilisema, lakini baada ya hapo mwanadamu akafa. Na hali hii ndiyo ambayo hata sasa hivi shetani anaifanya, anawaambia watu ya kwamba hawatakufa na hata akifa kuna maisha tena. Ni mpango wa shetani wa kumpoteza mwanadamu. Na ndiyo maana kitabu cha Ezekiel 18:20 anasema ya kwamba roho hata ikitenda dhambi Itaendelea kuishi milele? Jibu ni hapana. Imani ya kwamba watu waliokufa wana ufahamu imewakumba Wakristo wengi. Wengi wanakubali imani hii ya kuongea na mizimu kwa kutumia shetani. Uongo huu shetani na malaika zake amewadanganya wengi. Ufunuo 12:4. Wameanzisha namna ya mawasiliano na wafu, wapendwa. Wengine wanatoa utabiri, wengine wanaanza kuaminika, wengine wanaamini ya kwamba wafu bado wanaishi, lakini Biblia, sheria ya Mungu iko pale pale ya kwamba mwanadamu anapokufa anayarudia mavumbi ya ardhi, anayarudia mavumbi ya ardhi. Bwana asifiwe. Tani anaendeleza ahadi hii ya kwamba mwanadamu hata ajapokufa ataishi tena, ataishi hata akiwa kuzimu. Lakini hili neno linapingana na neno la Mungu, na huu ni mpango wa shetani kuhakikisha ya kwamba mwanadamu anapotea katika upotevu. Lakini ndiyo maana nataka nikutie moyo, kitabu cha Wathesalonike kinasema ya kwamba wote ambao wamelala Yesu akija atawainua. Anasema farijianeni kwa maneno haya na kutia moyo imani hii ya hali ya wafu. Wafu wamekufa na wafu hawajui neno lolote. Wafu wamekufa, hakuna jambo ambalo wanalijua. Wamekufa na habari yao haijulikani tena, haijulikani tena. Ndivyo ambavyo neno la Bwana linasema hivyo. Na nataka niseme, baada ya watu kufa, Yesu akija atawafufua, na tunaamini ya kwamba watafufuka kwa sababu Yesu amefufuka. Ufufuo ni kurejeshewa uhai pamoja na ukamilifu wa kuwepo nafsi baada ya kufa. Kwa kuwa wanadamu wote hupatwa na mauti, lakini uwepo wa ufufuo ikiwa watakuwa na ahazi baada ya kaburi. Katika Agano la Kale na Agano Jipya, wajumbe wa Mungu wamelieleza tumaini la ufufuo. Soma kitabu cha Ayubu 14:13 hadi 15. Tumaini la ufufuo ambalo tunao ni ushahidi wake, ni ushahidi wa kutosha wa kututia shime, wa kutazamia maisha ng'ambo ya ulimwengu wa sasa ambako sote tutabadilishwa katika hali ya kifo, na tunaamini ya kwamba tutafufuka kwa sababu ufufuo wenye haki wa wenye haki waliokufa wa kutokufa unafanana na ufufuo wa Kristo, kwa sababu ni Kristo aliyefufuka ndiye hatimaye atawafufua watu. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana ikiwa Kristo asingefufuka tusingeamini ya kwamba tutafufuliwa, tungekuwa na shaka, lakini tunaamini ya kwamba nasi tutafufuka kwa maana Yesu wetu amefufuka. Hatuna mashaka juu ya hilo, kwa maana Yesu amefufuka. Na ndiyo maana kitabu wa Korinto wa kwanza 15:17 anasema ikiwa Kristo hakufufuka, na hapo wao waliolala katika Kristo, hata hao waliolala katika Kristo wangepotea. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba tutafufuka kwa kuwa Kristo amefufuka. Na mtu anapokufa, wapendwa, habari yake inafungwa, habari yake inaisha mpaka Yesu atakaporudi. Kwa hiyo ikiwa baba yako amekufa, mama yako amekufa, mtoto wako amekufa, rafiki yako amekufa, amini ya kwamba siku moja tutaonana naye tena Yesu akija. Na suala la kuonana na waliokufa ni mpaka Yesu aje awafufue. Hawa ambao sauti zinawatokea watu sasa hivi ni roho za mashetani, zikemee kwa jina la Yesu. Muombe Mungu akupatie ushindi katika hali hiyo. Ni roho za mashetani, na shetani alidanganya watu tangu mwanzo ya kwamba hakika hamtakufa. Lengo ni kuwapoteza wanadamu, lengo ni kuwaingiza wanadamu katika dhambi. Leo watu wameingia katika dhambi kwa ajili ya jambo hilo, wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwa kuwa wamekutana na watu waliokufa. Ni mpango wa shetani. Mtu akifa ameshuka kwenye kimya, habari yake haifahamiki tena, na anasubiri ufufuo wa mwisho. Mpenzi msikilizaji ambaye unasikiliza mahubiri haya, ninaamini ya kwamba umeguswa na mambo haya ya Mungu. Yawezekana unapitia wakati mgumu wa kuwapoteza wapendwa wako, na kutia moyo ya kwamba kifo kitashindwa.
Na Yesu atakapokuja atawafufua tena watu waliolala. Kuna watu ambao nawashukuru wote waliojitoa ubatizo jana. Kuna watu ambao wanatamani kuyatoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo sasa. Kuna watu ambao wanasema wanataka watoe maisha yao kwa ajili ya ubatizo na kutia moyo, jitoe ubatizwe. Jitoe ubatizwe. Hili ni agizo la Mungu katika kitabu cha Mathayo 28 ya kwamba basi enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumefikia mwisho wa wakati, ulimwengu, historia ya ulimwengu ikaribu kufungwa. Jitoe maisha yako kwa ajili ya ubatizo na Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki sana msikilizaji. Unaweza ukatutumia ujumbe wako kupitia namba 07 43 01 49 05. Narudia 07 43 01 49 05. Lakini pia unaweza ukatumia namba 06 74 99 82 05. Unaweza pia ukatumia namba 07 12 12 46 65. Yatoe maisha yako.